This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Bwana, ifuatayo ni chati ambayo inaonyesha wanamuziki wa Tanzania ambao wana views wengi kwelikweli kwenye mtandao wa YouTube, yani wanamuziki kutoka Tanzania ambao wana watazamaji wengi kwelikweli kwenye mtandao wa YouTube, sio Instagram, sio Facebook, bali ni mtandao wa YouTube, au sio? Namba moja imekamatiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye anazidi kuhofiwa na kuendelea kuwakimbiza wasanii wote Tanzania ambao wanakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania ama wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa nitaje views ambao anao mwanamuziki Diamond Platnumz. Mwamba kwa sasa tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania amefanikiwa kufikisha watazamaji, yani views bilioni 2.7. Yani tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania ana watazamaji bilioni 2.7. Makofi kwake Diamond Platnumz kwa hatua hiyo ambayo ameifikisha kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo kuna wasanii wana muda mrefu kuliko Diamond Platnumz hawajawahi kufikisha ama kugoti ama kupata views kama hao bilioni 2.7. Kiukweli anapaswa apewe maua yake mwanamuziki Diamond Platnumz, amejitahidi kwa hiyo hatua. Lakini pia nafasi ya pili imekamatiwa na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ambaye alitokea Tip Top Connection kwa kina Madee, baadaye akaenda kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kipindi hicho Rayvanny anaitwa Raymond akiwa Tip Top, lakini alipoenda kwa Diamond Platnumz akaitwa Rayvanny. Naye bwana alianza kukimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa Wasafi. Kwa sasa hayuko Wasafi, yuko Next Level. Mwamba amefanikiwa kufikisha watazamaji bilioni 1.19. Makofi kwake Rayvanny Vanny Boy. Yupo nafasi ya pili, ana views yani watazamaji bilioni 1.19. Namba tatu imekamatiwa ama imeshikiliwa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa yayo. Mwamba bwana amekamata nafasi ya tatu, ana views yani watazamaji bilioni 1.16. Makofi kwake kidogo kwa Harmonize, mzee wa You Better Go, mzee wa Disconnect, mzee wa Sijalewa, au sio, mzee wa DX. Mwamba amekamata nafasi ya tatu. Huyu bwana naye amenolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anafahamu Harmonize alitoswa ama alitemwa BSS, lakini Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote aliona kipaji cha Harmonize na akaamua kumshika mkono, na sasa amefikisha views bilioni 1.16 tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa tuluke twende moja kwa moja, tuna jump tunaenda moja kwa moja nafasi ya nne. Nafasi ya nne imekamatiwa na mwanamuziki wa kike anaitwa Zuchu, mtoto wa Mama Khadija Kopa, ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Zuchu ana watazamaji milioni 751, sio bilioni, ni milioni 751. Huyu ni mwanamuziki wa kike ambaye amekamata nafasi ya nne kwenye mtandao wa YouTube akiwa na views wengi kuliko mwanamuziki yoyote wa kike mwenye views kama hao. Lakini nafasi ya tano imekamatiwa ama imeshikiliwa na mwanamuziki Mbosso Mshedede Selemani, ana watazamaji milioni 731. Mbosso huyo kutoka lebo ya Wasafi.
Yani Zuchu na Mbosso wameongozana, wote wapo lebo ya Wasafi. Namba sita. Namba sita imekamatiwa na mwanamuziki Alikiba, mzee wa Yo, mzee wa Crown huyo. Mfalme anajiita yeye, au sio? Ana watazamaji milioni 372. Tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania ana watazamaji hao milioni 372 tangu aanze game ya muziki wa Bongo Flava. Kwenye mtandao wa YouTube ana views hao milioni 372. Namba 7 imekamatiwa na mwanamuziki Lava Lava, mzee wa tajiri, mwanamuziki ambaye wengi wanamuona kama hafanyi muziki, wanamuona kama hafanyi vizuri, lakini yuko nafasi ya 7. Lava Lava ana watazamaji milioni 292. Huyu yupo kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yani pale Wasafi. Kwa hiyo unaona hapa wasanii wa WCB watatu wote wapo. Diamond yupo, Zuchu yupo, Mbosso yupo, umeelewa? Lava Lava kama hivyo yupo nafasi ya 7. Namba 8. Namba 8 amekamata mwanamuziki Marioo, Marioo mzee wa The God Son, mzee wa The God Son, mzee wa au sio? Anaitwa nani? Mzee wa Naogopa, alifanya ngoma moja inaitwa Naogopa, yupo na mwanamuziki Harmonize. Ngoma ina watazamaji milioni 44 tangu aanze muziki wa Bongo Flava. Marioo ana watazamaji milioni 280 tangu aanze muziki wa Bongo Flava. Marioo ana watazamaji hao milioni 280. Makofi kwake Marioo kwa hapo alipofika, kwa sababu anyway. Lakini nafasi ya tisa bwana imekamatiwa na mwanamuziki Jux, mzee wa Enjoy, mzee wa Ololofemi. Nafasi ya 9 imekamatiwa na mwanamuziki Jux. Mwamba ana watazamaji milioni 260. Jux, hongera, umejitahidi. Haya sasa twende mwanamuziki wa mwisho. Mwanamuziki wa mwisho kutokea Tanzania ambaye na yeye ana watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube. Mwanamuziki ambaye ameshika nafasi ya mwisho anaitwa Nandy. Nandy the African Princess. Amekamata nafasi ya mwisho namba 10, ana views milioni 246. Makofi kwake tafadhali kwa mwanamuziki Nandy kwa views hawa ambao amewapata. Ni hatua kubwa kwelikweli, kwa sababu kwenye hii chati ya wanamuziki kutoka Tanzania ambao wana views wengi kwenye mtandao wa YouTube, wasanii wa kike wapo wawili tu, Zuchu na Nandy. Yaani ingetoka chati ya wasanii wa kike tu, namba 1 kama hivyo ameshika Zuchu, basi namba 2 angekuwa Nandy, au sio? Kwa hiyo ndo kama hivyo kwamba Zuchu amemzidi views Nandy zaidi ya views milioni 600 na amemzidi, amempita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zuchu anafanya vizuri kuliko mwanamuziki Nandy. Kwa hiyo mtazamaji, hiyo ndo chati ya wanamuziki wa Tanzania wenye views wengi kwenye mtandao wa YouTube tangu waanze muziki, ndio viewers hao. Lakini nisome comment ambazo baadhi ya sasa ni ngoja nisome hapa mtazamaji. Au sio? Ngoja hapo. Sasa twende moja kwa moja mtazamaji, niweze kusoma comment ambazo mashabiki wameandika baada ya hiyo chati kutoka. Comment ya kwanza, jamaa anaitwa Timothy anasema kwamba kiukweli sema Diamond Platnumz ameukuza muziki wetu wa Bongo Flava Tanzania, anafanya vizuri, mambo ni mazuri kweli kweli. Comment ya tatu, anaitwa Zuchu Support anasema kwamba kiukweli Zuchu hana mikolabo mingi ya Nigeria, hana mikolabo mingi ya Nigeria, sijui nani nyingi anaua mwenyewe. Haya, Zuchu hana kolabo nyingi lakini views ni wengi. Haya, huyu jamaa anaitwa Cosmas anasema kwamba kiukweli huyo Zuchu soon atawashusha wale watoto wanne, wale watoto wa, anasema kwamba huyo Zuchu soon atawashusha wale watoto wa mme wake waliohama nyumbani. Yaani Rayvanny Zuchu watakuja kushushwa.
Yaani kwamba Zuchu atakuja kumshusha Harmonize na Rayvanny. Pia kuna jamaa anasema kwamba anaitwa James Simba, anasema kwamba Harmonize ajiandae kukaa namba 4. 13 Disemba na 20 Disemba zinakuja album. Haya. Anyway, hizo ndo comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika baada ya kuona hiyo chati ya wanamuziki ambao wana watazamaji wengi kwelikweli tangu waanze muziki wa Bongo Flava. Watazamaji wa YouTube, sio nyimbo, watazamaji wa mtandao wa YouTube. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, unaweza kuachia ili mambo yaweze kwenda sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.